Shalom shalom, wewe mtazamaji unayetazama Singida Gospel. Siku ya leo tupo hapa Kindai kwenye ziwa kubwa kabisa. Yaani mbele yangu mimi hapa nikiangalia naona ziwa kubwa kabisa. Ila nyuma yangu hapa ni kanisa zuri kabisa la FPCT Kindai kwa Pastor Kinara. Leo tumekuja hapa, wana ibada nzuri ya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Yaani ibada yao imeanza saa 3 mpaka saa 7. Ni ibada ya kumsifu tu Mungu. Yaani wao wameamua kumsifu Mungu tu. Na sisi Singida Gospel tukaona haifai kuwa mbali. Acha tuhudumu pamoja na watumishi wa Mungu hawa. Wakati huu natoka hapa naelekea ndani kule. Amina, eh? Kwa pamoja na sisi Singida Gospel. Usisahau kufuatilia peji zetu. Instagram tunatumia Singida Gospel TZ. Facebook pia peji yetu ni Singida Gospel TZ. YouTube sasa pale sisi tunasemaga mjini YouTube pale. Mjini YouTube tunatumia Singida Gospel. Usisahau kusubscribe. Yaani wewe fika tu pale subscribe katika kengele nti update zote za mambo yetu ya Singida Gospel utayaona. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Endelea kufuatilia Singida Gospel. Ni mimi mtangazaji wako Aidan VV Maelekezo, na nyuma ya kamera ni kijana wangu mzuri kabisa, photographer wangu wa nguvu kabisa, videographer wangu wa nguvu anaitwa Alfayo. Amen. Kuwa pamoja na sisi.
Unapomsifu mtu au unapomsifia mtu, utataja baadhi ya vitu alivyo navyo. Aidha utataja uzuri wake, utataja muonekano wake, utataja unene wake, utataja vitu vingi vingi alivyo navyo. Huo ni muonekano. Lakini ukitaja tabia, utasema yeye ni mwema sana, yeye ni mwenye huruma, yeye ni mwenye upendo, yeye ni mwenye furaha, yeye ni mtu wa namna hii. Amen. Lakini unapotaja uweza wake, unasema yeye ni mwenye uwezo mkubwa. Kwa mfano unapomsifu Mungu, tunasema Mungu wetu anaweza yote. Mungu wetu ni Mungu mkuu sana. Hiyo ndio kuabudu. Unapomwabudu Mungu inahitaji kunyenyekea, inahitaji kutulia, inahitaji kutumika. Kuwa, yani, unaposema kutumika, yani unakuwa chini ya utawala wake. Amen. Unajishusha hapo, unamtumikia Mungu, unamwabudu Mungu. Hakuna mwingine anayepaswa kuabudiwa ila Mungu tu. Kusudi la Mungu kutuumba ni kumwabudu yeye peke yake. Wewe umeumbwa kwa namna ulivyo hivyo, umeumbwa kwa jinsi ulivyo hivyo, ili umwabudu nani? Umwabudu Mungu peke yake, sio mtu mwingine. Kuabudu ni kilele cha kusifu. Kuabudu ni kilele cha kusifu, na ndiyo maana tunamwabudu Mungu baada ya kuwa tumesifu. Haleluya! Umeona nguvu ya Mungu ilivyoshuka baada ya kuwa tumemsifu. Amen. Mungu wetu ni Mungu anayekaa juu ya sifa. Kwa hiyo tunaposifu tunashusha uwepo wake. Anaposhuka akawa pamoja na sisi, ndipo sasa tunamwabudu na yeye anatuhudumia. Haleluya. Amen.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, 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 jina lako litukuzwe, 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 jina lako. Cheza kwa Yesu, cheza cheza wewe. Utakalo lifanyike duniani kama uko mbinguni, ufalme wako ushuke, utawale maishani mwetu, tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu, uturehemu Baba, utusamehe kama nasi tunavyowasa wale waliotukosea Baba, yo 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 yo, litukuzwe Baba yetu.
Nimekutana na mwenyekiti. Mwenyekiti, hongera sana.
Asante.
Hongera kwa ibada nzuri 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 mno.
Asante, ashukuriwe Mungu aliyefanya.
Amina, leo nimefurahi sana ni kuiona praise team yako ikifanya huduma kubwa zaidi.
Ndiyo, imefanya huduma kubwa. Mungu mwenyewe anazidi kujiinua na kuonekana kwa matendo yake makuu.
Amina, huyu unayemtazama hapa ni mwenyekiti wa praise team Kindai, wao wanajiita Upendo Praise Team. Mwenyekiti, kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Margaret Martini Maganga 3M.
Ha?
Ndiyo, najulikana kwa 3M.
3M.
Margaret Martini Maganga.
Tutegemee kitu gani tena tofauti na hii event hapa?
Hii hapa, yani tunategemea kwamba kuna mwendelezo zaidi ya hii, inakuja tena nyingine itafanyika kama labda baada ya mwezi mmoja ama miwili, tutafanya kubwa zaidi ya hii. Fahari yangu ni kwamba Mungu ameinuliwa sana na watu wamepata uponyaji na watu wameendelea kuokolewa na vifungo vingi vimefunguliwa.
Amina, ni mstari gani ambao unakupaga faraja sana kwenye Biblia?
Mstari unaonipa faraja kwenye Biblia ni ule unayesema njooni mbele zake kwa kuimba na kwa kusifu. Biblia inasema njooni mbele zake kwa kuimba, haijalishi unakuja na maneno ya Mungu mengine na nini, lakini kuimba ni zaidi pamoja na kuabudu na kusifu.
Yesu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Lilian Emmanuel.
Aha, Lilian, wewe ni mmojawapo wa waimbaji ambao walikuwa wanaimba mahali hapa katika praise team hii. Hebu tuelezee umejisikiaje kwanza kumtumikia Mungu siku ya leo?
Aisee, kumtumikia Mungu ni furaha, nimejisikia amani pia, nimesikia kububujika, yaani nimesikia uwepo wa Mungu. Hiyo ni siku njema kabisa iliyompendeza Mungu. Tunamshukuru sana Mungu kwa kuonekana siku ya leo, na kweli tumeona uwepo wake. Roho Mtakatifu amejihuzurisha mahali hapa, kila mmoja mmoja ameeleza shida zake. Kwa hiyo Mungu ni mwema.
Ni kitu gani ambacho wewe umekipokea kupitia ibada hii?
Kikweli toka ibada ilivyoanza asubuhi nilijikuta yani nimejawa na bubujiko kubwa sana, kwa sababu Praise walijiandaa vizuri sana. Wamefanya mazoezi kwa wiki nzima, wamekuwa na muda wa kufunga na kuomba, kumwomba Mungu kwa ajili ya tukio. Kwa hiyo in short tukio lilikuwa yani uwepo wa Mungu ulikuwa umeshuka. Ndio maana kila mtu alikuwa amejiachia kama alivyokuwa amejiachia, kama ulivyoweza kuona.
Kuna wale watu kanisani huwa wao hawachezi. Hebu waambie kuna siri gani katika kumsifu Mungu hasa kwa kucheza?
Actually mimi nataka niseme tu kwamba mziki umetoka mbinguni. Haijalishi wanaimba kina Diamond kina, ila mziki umetoka mbinguni. Na mziki ili uenjoy vizuri lazima uucheze. Ili uenjoy mziki vizuri lazima uucheze. Ukicheza kuna vitu vinaachilia, kuna vitu vinafunguka. Kwa hiyo unavyoimba na kucheza kuna kitu cha siri sana, kuna kitu kizuri unakipokea.
Aha. Ni ungepata nafasi mojawapo ya kuongea na viongozi wa praise team au walioandaa ibada hii, unatamani kitu gani kiwepo tena siku za mbele?
Kikweli mimi natamani aisee tuandae tamasha kubwa sana la kusifu na kumwabudu Mungu. Lifanyike, sio lazima ndani ya kanisa, hata hapa nje, ili na wananchi na wao pia na jamii inayotuzunguka na wao washiriki.
Asante sana. Kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi kwa majina yangu naitwa Minister Nuhu Funda. Ya, ni daktari, nipo mwaka wa 3.
Minister, kwamba unaimba pia sio?
Naimba ndio.
Aha, na unaweza ukatuambia kwamba katika Biblia ni mstari gani mzuri ambao huwa unakutia moyo wewe kama minister?
Mstari ambao unanitia moyo kwenye Biblia ni mingi sana. Lakini mstari ambao unanitia moyo sana ni Zaburi ya 150. Kila mwenye pumzi nafanyaje? Amina sana.
Jina yangu naitwa Jeremia Madai Kiduma, ni mshirika wa FPCT Upendo Kindai.
Asante sana. Mungu akubariki sana. Kwanza umependeza sana mtumishi. Na pia mmefanya event nzuri nzuri sana. Yaani mtazamaji anayetazama hapa hiyo event ameona bonge ya sifa, yani Mungu ameshuka kwa kiwango kikubwa sana. Hongereni sana.
Asante sana.
Ni nini tutegemee siku za usoni?
Siku za usoni mtegemee mazuri kutoka kwetu. Tunatamani kuandaa ibada kubwa ambayo itachukua karibia Singida nzima. Kutakuwa na mialiko mingi kweli kweli. Kwa tegemeeni mazuri kwa wakati ujao, tutafanya vizuri zaidi. Tunatamani kuandaa ibada kubwa na tupate waimbaji wakubwa wakubwa, tupate hata kama kina Paul Clement wahudumie mahali hapa.
Ni jambo gani ambalo umesema yani leo nilivyoingia kanisani kupitia sifa Mungu amefanya kwangu?
Yaani jambo ambalo nilikuwa nimelitarajia sana ni kuona kwamba watu wakijaa katika uwepo wa Mungu. Na tumeona kabisa imeonekana wakati wa sifa na hata katika wakati wa kuabudu. Ni kweli watu wamejaa, wameingia katika uwepo wa Mungu. Tumeona watu wakijazwa Roho Mtakatifu, wakifurahia uwepo wa Mungu, wakihudhuria katika ibada ya leo.
Asante. Hongera sana kwa ibada nzuri kabisa.
Asante.
Ni mtazamaji anayetazama Singida Gospel anatamani afahamu majina yako, wewe ni nani na nani katika kanisa hili?
Aha. Mimi naitwa Mwalimu Fredi Peter Seluina, ni mzee wa kanisa lakini pia ni naibu katibu wa kanisa.
Asante.
Aha, ni hii ibada ilikuwa ni mlikuwa mmeiplani kwa muda gani?
Aha. Ibada hii tumeiandaa kwa takribani wiki mbili na ni maandalizi ya ibada ya kusifu na kuabudu. Sio kwamba siku zote hatuabudu, tulikuwa tukiabudu, lakini leo tumeitenga rasmi kwa ajili ya kumsifu Mungu na kumwabudu, tofauti na kuweka mambo mengine. Tumetenga tu iwe ni kumsifu na kumwabudu Mungu peke yake.
Na huu ndio utaratibu wenu wa kila siku ama inakuwaje?
Hapana, hii ni mara moja moja kuipa uzito siku na kuipa uzito kusifu na kuabudu.
Aha, na kuna kitu nimekiona, mwitikio mkubwa sana wa watu katika ibada hii. Tumeona Roho Mtakatifu akishughulika kwa namna ya ajabu, tumeona nguvu za Mungu zikishuka kwa namna ya ajabu. Hebu elezea kwako wewe, umeona utofauti gani wa ibada hii au umemwonaje Mungu katika ibada hii?
Kwa kweli ilikuwa ni ibada ya tofauti sana. Tumemwona Mungu, tumeona nguvu za Mungu zikishuka, tumeona Mungu akihudumia watu mmoja mmoja na kundi zima. Kwa kweli ilikuwa ni siku ya tofauti sana na siku zingine.
Aha. Leo umehudumu katika ibada hii. Mtazamaji anayetazama Singida Gospel anatamani kufahamu misingi ambayo umeidumu katika ibada hii ya leo ni nini?
Aha. Leo tulikuwa tukiangazia sana siri iliyoko katika kusifu na kuabudu. Tumeona faida za kusifu na kuabudu. Tukaona ni namna gani watu wamsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Tumeona maana ya kusifu na maana ya kuabudu. Amen.
Mtazamaji hebu ambao hujafika leo kanisani hapa, tunaomba tumuulize mtumishi wa Mungu kwamba hebu tunaomba tuambie maana ya kusifu tu. Kwa maana ya kusifu tuna faida mojawapo ya kumsifu Mungu.
Aha. Kusifu ni kuelezea tabia, sifa au mwonekano wa Mungu au wa mtu. Lakini faida ziko nyingi sana. Lakini mojawapo angalau unapomsifu Mungu unakuwa karibu na Mungu. Lakini unapomsifu Mungu pia unapata uponyaji. Unapomsifu Mungu unafunguliwa katika vifungo vya giza, katika vita Mungu anakupigania.
Amina. Unaliambiaje kanisa siku ya leo?
Kwa kweli kanisa nawaambia na wengine walio nje ya kanisa, tunapotangaza kusifu na kuabudu, wawe wamejiandaa vizuri kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Wasijifunge funge, wasijizuie zuie. Kumsifu Mungu ni kujiachia. Wamwache Mungu ahudumu ndani yao, ndani ya maisha yao, ndani ya miili yao, awahudumie.
Amina. Mtazamaji anayetazama Singida Gospel wakati huu na yuko hapa hapa Singida, anatamani kufika katika kanisa lako zuri kabisa hili hapa. Je, anafikaje mahali hapa?
Aha, unapofika katika unapokuwa ukitokea barabara kuu ya kwenda Mwanza, kuna sehemu pale kuna roundabout pale. Ukifika pale kuna barabara inayoonesha kuja Kindai. Afuate tu hiyo barabara. Kuna hospitali iko pale inaitwa maarufu, inaitwa hospitali ya kwa Mafimbo. Kutoka pale unakuja tu muda ni sehemu fupi sana. Ukifika karibu na ziwa la Kindai utaona kanisa liko barabarani limeandikwa FPCT Upendo Kindai.
Na niongezee hapo, ni kanisa moja limepakwa rangi nyeupe. Na ili kanisa tu ukitoka nje tu unaona pembeni yake wanauzauza matofali, pembeni yake kuna barabara ya kwenda Mwaja. Kwa hiyo mbele kuna ziwa. Ni kanisa zuri sana, nimebarikiwa sana. Mtumishi wa Mungu, nikushukuru sana.
Amen. Asante.
Asante kwa kutukubalia sisi Singida Gospel kufika mahali hapa.
Amina, ubarikiwe sana.
Naamini tutakuwa pamoja sana.
Amina, ubarikiwe.
Ni jambo gani tulitegemea lingine kwa hivi za siku ya karibuni? Kuna kitu gani ambacho ratiba ya kanisa?
Aha. Nafikiri wiki ijayo Jumapili tutakuwa na ibada ya wanawake. Kutakuwa na semina kuanzia kesho itakayohitimishwa Jumapili. Lakini tunatarajia kutengeneza kuandaa mkutano mkubwa hapa kanisani ndani ya mwezi wa 6. Tutakuwa na mkutano mkubwa utakaoambatana na maombi. Kwa hiyo tutakuwa na mkutano, na mikutano hiyo itakuwa ikiendeshwa nje ya hapa. Tutakwenda kwenye zoni zetu. Kuna zoni tumezipanga, nafikiri tutakuja kuwaelewesha vizuri na hizo zoni ziko pande zipi, lakini huwa tunahubiri kila baada ya ibada, tunakwenda nje kwa ajili ya mahubiri.
Mtu unayetazama Singida Gospel, nimefanikiwa sasa kukutana na timu nzima ya Praise Team Upendo FPCT Kindai hapa kwa Pastor Kinara. Nikiangalia huku nyuma watumishi wa Bwana, ukiangalia pembeni, yani nimezungukwa. Ni basi tu vile uoni namna gani watu walivyojaa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana kiongozi.
Amina.
Kwanza umependeza sana mtumishi wa Bwana.
Amina, amina.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Jeremia Madai Kiduma.
Okay. Kuna kaka hapa mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ibada umeionaje?
Ibada ilikuwa poa sana, ilikuwa Mungu ameshuka kwa kweli.
Kweli?
Ya.
Aha, kuna watumishi hawa hapa pia wamesimama hapa. Ulitegemea ibada ya leo itakuwa hivi?
Sikutegemea, ila nimshukuru Mungu kwa sababu amemshusha Roho Mtakatifu, ametuhudumia sana kwa namna ya tofauti.
Una dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaamini nini katika swala zima la kumsifu Mungu na kumhitaji Roho Mtakatifu ashuke katika sifa? Yaani wewe unaamini nini hapa?
Mimi naamini tunapomwabudu Mungu katika roho na kweli anashuka na anatenda.
Aha, sawa. Dada anasema yeye anamwamini Mungu kwamba katika roho na kweli Roho Mtakatifu anashuka. Ukiangalia huku kuna mabinti wazuri waliokoka ambao wanampenda Yesu, wamemwimbia Mungu vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ongeleni kwanza, mmeimba vizuri zaidi na sauti zenu nasikia zinaongea Yesu asifiwe. Unaitwa nani?
Mariam.
Eh?
Mariam.
Aha, unaitwa nani?
Naomi.
Aha, kwenye Biblia kuna mstari mmoja tuliusoma kwamba unasema kwamba tukifika mbinguni kule malaika wao watakuwa na sifu, sisi tutakuwa tumekaa. Wewe unalizungumziaje hili swala?
Kwa ni kubarikiwa kwa wote.
Aha. Tukikaa pale tunaona malaika wao wanacheza, sisi tunabarikiwa, si ndio? Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mzee wangu, Bwana asifiwe sana.
Amina baba.
Nimefurahi kukuona.
Amina tena.
Aha, leo nimeona yani ulikuwa na furaha sana, ulikuwa na furaha sana. Hebu tuambie furaha yako ilitokana na nini?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Furaha yangu ilitokana na wapigaji na sifa yote kwa ujumla inavyokuwa inaenda vizuri kabisa, waimbaji wakiimba vizuri, nikabarikiwa.
Aha. Sawa, nilikuwa nazungumza kwenye Biblia kuna kitu kimoja kimesema tukifika mbinguni tuna, yani mbinguni unajua tunaweza kusifu, si ndio? Sasa tukifika pale mbinguni kuna jambo moja ambalo tutalifanya. Sisi tutakuwa tumekaa tunaona malaika pale wanacheza, wanaruka. Wewe unazungumziaje hili swala?
Mimi nafikiri jambo hilo ni zuri sana. Sisi tutakuwa tuki relax tu kwa sababu hamna kitu kingine cha kufanya.
Mungu akubariki sana. Dada, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ni nyimbo gani ambayo umevutika nayo wakati mnafanya praise hapa?
Kwa kweli mimi nimevutiwa na nyimbo zote tulizosifu na kuabudu.
Kwa mfano moja.
Zote.
Moja tu. Aha, sawa. Anaendelea bado hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wewe ni mpiga drums na ulikuwa unashughulika kweli huko. Mungu akubariki sana.
Amina sana.
Umefanya vizuri zaidi.
Nashukuru sana.
Ni kitu gani ambacho umekiona cha tofauti katika ibada ya leo?
Uwepo wa Mungu ulikuwepo kwa wingi sana, kitu ambacho kimenibariki na kimenivutia sana katika ibada ya leo.
Una uhakika wa kwenda mbinguni?
Ninao ndio.
Hebu tuambie unao kwa namna ipi?
Kwa namna nilivyojiweka maisha yangu yako vizuri, yako connected to the spirit. Yeah.
Asante sana. Katibu, nakukumbuka, katibu namkumbuka, huwa yeye anafurahi muda wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amin.
Ongeleni kwa ibada nzuri.
Asante.
Tutegemee nini ambacho kitatokea tena baada ya hapa?
Tutegemee uwepo wa Mungu utaonekana tena mahali hapa, na pia Mungu ataendelea kutuinua na kutupandisha kwa viwango vya juu zaidi. Amina.
Swala la tukifika mbinguni kule na kukaa malaika wakiwa wanamsifu Bwana, wewe unalizungumziaje?
Mimi nasema hivi, tukifika mbinguni wote hapa tutakwenda kuimba, maana wote ni waimbaji. Kule mbinguni ni kuimba mwanzo mwisho, hamna kukaa.
I say.
Kule tunaenda kuimba, hapa ni tunafanya mazoezi. Tukifika kule ndio kazi moja, kuimba.
Kweli?
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nipo na mtumishi hapa, alikuwa anaimba sauti ya tatu, si ndio?
Yes.
Kwa majina yako naitwa nani?
Anaitwa Steven Joseph, ni mwenyekiti wa timu hii.
Ndio.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu ibada yetu imeenda vizuri na ninaamini kabisa tumefanya vizuri. Hapa tunafanya tizi tu, tunahitaji kwenda kuimba juu zaidi.
Aha. Mwenyekiti anasema anahitaji kwenda kuimba juu zaidi. Kwanza mwenyekiti, nikupongeze kwa kuwa na crew nzuri kabisa ya namna hii. Unawezaje kumudu wana praise wengi kiasi hiki kwa wakati mmoja?
Kinachosaidia ni maombi. Unapomwomba Mungu kwamba Mungu nishikie hawa watu wawe wangu, inawezekana.
Wakati unaingia ibadani hapo nasema leo tunaenda kufanya ibada ya kusifu. Ni moyoni mwako ni ulikuwa unapata msukumo gani kuhusiana na ibada hii ya leo?
Yaani msukumo wangu moyoni nilikuwa nahitaji kuona uponyaji ukitokea ndani ya kanisa. Kupitia sifa tunazoenda kusifu, Mungu afanye jambo. Yaani watu wasitoke kama walivyokuja.
Sawa. Kuna baadhi ya watu, we kama mwenyekiti, mimi itabidi tu nikuletee Haya maombi wamesema leo tumeimba kanisani, lakini hitaji letu kubwa zaidi, event nyingine ikitokea tufanye nje pale. Wewe unazungumziaje hili?
Itakuwa ni nzuri zaidi, maana inakuwa na upeo mkubwa zaidi.
Tutegemee lini sasa?
Sio muda mrefu,
Kama vile wiki ijayo ama?
Nafikiri baada ya wiki 2 tutakaa tuipange vizuri, itakaa sawa.
Musician kama unavyowaona hapa, mpiga bezi, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Huyu jamaa anabarikiwa naye sana kwa sababu anakutana naye sana kwenye event mbalimbali. Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Joshua Maumbuka.
Joshua Maumbuka. Jina Maumbuka sio jina geni sana kwako. Joshua, ni kitu gani cha tofauti ambacho umekiona leo katika ibada hii?
Watu wana mwamko, wanapokea, lakini tumemwona Mungu ameshuka kabisa live. Kwa hiyo tumefurahi kwa sababu tunachokifanya kinagusa maisha ya watu.
Aha, asante sana. Huyu Joshua mimi naachana naye. Kuna mpiga solo. Mpiga solo, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nilisikia unapiga vipande fulani fulani hivi, yani kulingana na wimbo unapiga vile vile kopi. Hii inatokana na nini?
Yeah, amazing. Hii ni kulingana pia ni mazoezi na pia kusikiliza nyimbo nyingi. Inasaidia pia kukava.
Kwenye ibada hii toka imeanza kusifu hapa na kuabudu, kuna kitu gani ambacho ulikuwa upendi yani? Yaani nani unaimba? Hebu tuambie kuna kitu fulani ambacho ulikuwa ukielewi.
Vipo ila japo vipo yani unakuta labda nyimbo imechangamka afu watu wanafanya kidhaifu, inakuwa inaboa kidogo, ila nashukuru Mungu ibada ilikuwa nzuri.
Safi sana. Au ni mambo ambayo yapo tu. Kuna hiki kinanda hapa. Hebu onyesha watu hiki kinanda hiki. Kuna hiki kinanda hiki kidogo hiki umekiona? Hiki kinanda mimi hata sijui kinaitwaje, lakini mpigaji wake ni huyu amepiga na miwani kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Elishadai Joshua.
Aha, ulikuwa unapiga kinanda hii ni first au ni second au ni second?
First.
Sasa hiki kina toni gani? Yaani kinasikikaje sikikaje?
Ni kama first unafanya piano inakuwa ndio hivyo.
Kwa mfano ile wazee 24 chenyewe kwa kinaliajeliaje? Hata kwa mdomo.
Anataka kunichoma.
Amina. Mtumishi, Bwana asifiwe sana. Ongela, umefanya vizuri sana.
Naam.
Na wewe kama mwalimu, nakumbuka tukija kwenye interview ya kwanza ulikuwa mwalimu eh? Ni kitu gani ambacho umefanikiwa katika ibada hii?
Katika ibada hii hapa tumefanikiwa kwa ujumla. Tumeona uwepo wa Mungu ukishuka katikati ya ibada hii na watu wamepokea mahitaji yao. Amina.
Mtazamaji wa Singida Gospel, naenda kumalizia interview yangu pamoja na watumishi hawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wewe leo ulikuwa una play kwenye pati gani?
Nilikuwa ni kama mchezaji tu.
Ni mchezaji namna gani yani?
Naserebuka yani.
Wewe ndio ulikuwa nyanyua mikono juu, wewe ni mikono juu. I say, unajisikiaje kuwa unatumika katika nafasi hiyo?
Najisikia fresh kwa sababu kumwimbia Mungu ni jambo zuri.
Asante sana. Nishakwambia lile jambo letu bado hujalimaliza tu. Unaoa lini?
Mungu ni mwema. Tunasubiria tuone matokeo. Tunaomba Mungu ili atupe mke ambaye atafaa kwenye maisha yetu, atasapoti hii huduma ambayo tunaifanya. Ndio maana bado tunasubiri.
Aha. Huyu mtumishi wa Mungu kila siku ananichenga, lakini siku moja tu nitampata. Bwana Yesu asifiwe tena dada.
Amina.
Ni jambo gani ambalo unaweza kuambia wote hao waliopo mahali hapa? Yaani neno moja tu ambalo unaweza kuambia Bwana, 1 2 3 kulingana na event iliyofanyika hapa.
Nachotaka kuambia ni kwamba tuendelee tu kuwa na ushirikiano kama hivi. Hata kama ikitokea siku nyingine tuendelee kushirikiana ili tuweze kufanya vizuri pia.
Asante sana. Tumemaliza leo interview zetu ambazo tulikuja katika kanisa zuri kabisa la FPCT Kindai kwa Pastor Kinara. Ni mimi mtangazaji wako Aidan Vivi, mzee wa maelekezo. Nimeokoka na mpenda Yesu sana na naipenda sana hii huduma. Amina. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Singida Gospel. Amen. Wakati mwingine tena tutaonana. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki sana.